إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya kitabu chake kitakatifu maadui mbalimbali wa Muislamu, maadui mbalimbali wa mwanadamu, na aliyekuwa adui mkubwa kwa mwanadamu ni ash-shaytanur rajim. Shaitan ni adui mkubwa mno kwa mwanadamu, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemtaja kwa sifa mbaya kabisa katika Qur'an na kumtahadharisha kwa aina mbalimbali za tahadhari. Bali isitoshe, katika isiyokuwa aya moja Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba shaitan ni adui wetu aliyekuwa wazi kabisa. Kwa hiyo basi, kwa kuwa shaitan ni adui, hapana budi na sisi kumfanya kuwa ni adui. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwa hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Katika zama ambazo tunazoishi, kathurati shakawa, yamekithiri malalamiko. Wengi katika watu wakilalamikia jambo la kupatwa na masi za shaitani, bali imefikia wakati ya kwamba watu wanaojihusisha na kuwatibia watu wenye hayo mashayatin na waliosibiwa na hayo mashayatin wameonekana Kuwa na watu wengi wenye kuwafuata katika jambo hilo, bali jambo hili imekuwa ni sababu pia hata washirikina, wachawi, wanga wakajikuta wanaonekana nao wana nafasi katika jamii. Almuhimu ni kwamba jambo la watu kupatwa na masi za shaitani limekithiri sana katika zama zetu. Kwa hiyo kuna haja ya wewe Muislamu kufahamu ni njia zipi sahihi za kuweza kujinasua kutokamana na shari za shaitani, kutokamana na vitimbi vya shaitani. Iko haja hiyo, bali iko haja kwa wale Waislamu ambao tayari wameshapatwa na mguso wa shaitani, wakawa wana maradhi mbalimbali yanawasumbua yanayosababishwa na shaitani. Wengine wakawa wanaanguka barabarani bila kujitambua, wengine wakawa wanapiga makelele bila kujitambua, wengine wakawa wanaviona vitu ambavyo havieleweki, wengine wakawa wanasemeshwa na vitu wasivyoviona. Wote katika watu hawa iko haja ya kuwafahamisha njia sahihi ya kuweza kujitoa katika tatizo hilo na njia sahihi ya kuweza kujitibia na kujikinga kutokamana na shari na vitimbi vya shayatini. Katika njia kubwa kabisa na sahihi ni Muislamu kuhakikisha analazimiana na takwa Allah, analazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kadri mtu anavyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio kadri shaitani anavyozidi kukosa nafasi kwa mtu huyo. Lakini pia miongoni mwa sababu ni mtu kujihakikishia katika kila siku asubuhi na jioni na zile nyakati ambazo zimebainishwa na sheria kwamba zina adhkari maalum, basi Muislamu ajitahidi analazimiana na jambo kama hilo la adhkar ambazo zilizofundishwa na sheria. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kwake yeye hadithi mbalimbali ambazo anatoa muongozo endapo Muislamu anapoamka asubuhi, anapopambaukiwa na asubuhi afanye nini. Hizi adhkari ndiyo kinga madhubuti na ndiyo kinga sahihi ambayo Muislamu itamkinga kutokamana na shari za mashaitani, lakini pia ndiyo wiqaya pia, pamoja na kuwa ndiyo tiba pia ya mtu kujitibia kutokamana na yale aliyompata katika masi ya shayatini. Miongoni mwa hayo ni kusoma ile dhikri inayosema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri hii utakapoisoma mara 100, na katika baadhi ya riwaya imekuja utakapoisoma pia hata mara 10, basi inakuwa ni sababu kwako wewe ya kukingwa na shari za mashayatini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea muongozo huu kwa kila Muislamu ahakikishe wakati wa kupambaukiwa na asubuhi, basi unaisoma dhikri hii mara kwa uchache mara 10, Lakini kwa wingi unaisoma mara 100. Ni katika sababu kubwa kabisa za kukukinga wewe kutokamana na vitimbi vya mashayatini. Ni katika sababu kubwa kabisa za kukuondolea yale ambayo yaliyokupata katika athari za shaitani. Kama una maradhi fulani yanayotokamana na mashaitani waliotumwa kwako wewe, unapolazimiana na dhikiri hii na nyinginezo, basi ni sababu ya kinga, lakini pia ni sababu ya kujitibia kutokamana na mashaitani. Bali miongoni mwa adhkar ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amezifundisha ni kusema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Hii ni katika adhkari ambazo unatakikana ewe Muislamu wakati wa kupambaukiwa na asubuhi uisome mara tatu. Endapo utakapokuwa umeisoma dhikiri hii mara tatu, hiyo ni katika sababu za kukukinga na mashaitani, ni katika sababu za kukuondolea maradhi na hila mbalimbali ambazo tayari zimeshakusibu zinazotokamana na mashaitani. Bali si hayo tu, hata kama itatokea ukagongwa na nge, basi kwanza unatakiwa ujilaumu kwa nini uliiacha dhikiri hii, kwa sababu kuna mmoja katika watu aligongwa na nge, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau ungeisoma dhikiri hii basi usingegongwa na nge huyo, asingekudhuru. Na hii inaonyesha ya kwamba endapo Muislamu atadumu katika jambo hili, basi kwa hakika atakuwa amejiwekea kinga madhubuti ya kumkinga kutokamana na vitimbi mbalimbali vya mashaitani. Kwa hiyo wanga, wachawi, washirikina, wote wale ambao wanayatumia mashaitani katika kuwadhuru wengine, kuwasababishia madhara wengine, basi wewe utakapokuwa umelazimiana na adhkari hizi za kisheria, inakuwa ni sababu ya kukingwa kutokamana na shari zao, kutokamana na vitimbi vyao. Wa min al-adhkar, na miongoni mwa adhkari ambazo Muislamu anatakiwa ajitahidi kuzisoma anapopambaukiwa na asubuhi ni kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiweka katika mafundisho ya adhkari za kupambaukiwa na asubuhi adhkari hii ambayo tuliyoisoma. Na endapo Muislamu atakapoisoma dhikri hii, tayari as-sadiqul amin, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mkweli na mwenye kuaminiwa, tayari ameshasema ya kwamba lam yadhurruhu shay'un, atakayeisoma dhikri hii mara tatu, hina yumsi, wakati wa kuchwewa, yani wakati wa jioni, wa hina yusbih, na wakati wa kupambaukiwa asubuhi, atakayeisoma dhikri hii mara tatu, lam yadhurruhu shay'un, hakitomdhuru mtu huyo kitu chochote. Kwa hiyo ukiyasoma maandiko ya kisheria utagundua ya kwamba katika sababu kubwa kabisa zinazowapelekea watu kusibiwa na mashaitani, kurogwa, kutumiwa majini, kutumiwa mashaitani, kuwekewa matego katika njia wanazopita, ikawa ni sababu ya wao kuingiliwa na mashaitani katika viwiliwili vyao. Ukiyasoma maandiko matakatifu kama haya, unaona ya kwamba uzembe ni wa wale watu, ijapokuwa sio kila anayepatwa amezembea, Inawezekana ni kadari tu kwamba Allah amekadiria ya kupate, lakini kwa kiasi kikubwa wengi wanakuwa wamezembea katika kufuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kwamba ukiwa na asubuhi na wakati wa kufikiwa na machweo jioni. Sababu adhkari zote hizi nilizozitaja unatakiwa wewe uzifanye wakati wa asubuhi na jioni, na inakuwa ni kinga kwako wewe kwa mashaitani, na inakuwa ni sababu ya wewe kujitibia kutokana na hayo aliyokupata kutokamana na mashaitani. Ndugu zanguni Waislamu, katika mambo ambayo yanayopelekea mtu kujikinga kutokamana na mashaitani, bali katika mambo yanayompelekea mtu kujitibia kutokana na yale yaliyompata katika mguso wa mashaitani ni qiraatu ayatul kursi, ni kuisoma ayatul kursi. Sasa wewe jiulize Muislamu, je, hiyo ayatul kursi waifahamu? Kama hauifahamu, basi kuanzia leo jitahidi uwatafute waalimu wa kuhifadhishe, uwe unaisoma dhikri hii, sababu ni sehemu ya adhkari hii. Wakati wa asubuhi unatakiwa uisome, wakati wa jioni unatakiwa uisome, wakati wa kulala pia unatakiwa uisome. Ni kinga madhubuti hii kutokamana na mashaitani. Na bila shaka inafahamika Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Hii ndio Ayatul Kursi mpaka mwisho wake. Wewe hakikisha unaisoma wakati wa asubuhi, hakikisha unaisoma wakati wa jioni, hakikisha unaisoma wakati unapotaka kulala. Hii ni katika kinga madhubuti kabisa zitakazokukinga wewe kutokamana na shari za mashaitani, kutokamana na shari za wachawi, kutokamana na shari za wanga. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ya kwamba mwenye kuisoma hii basi shaitani hawezi kumkurubia mtu wa sampuli kama huyo. Na wallahi wewe kama hauna utaratibu wa kuzisoma adhkari hizi, utajikuta wewe usiku wako unakuwa mgumu sana, kwa sababu watakuja wanga, watakuchezea, watakuja watakubeba, wataenda kukulimisha, wataenda watakufanyia kadha wa kadha. Lakini kama utafuata mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hakikisha unapotaka kulala unaisoma hii Ayatul Kursi. Bali sio hiyo tu, ongezea na nyingine, Qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Zisome hizi wakati unapotaka kulala. Kusanya viganja vyako, kisha zisome sura hizi mara tatu tatu, halafu pulizia katika viganja vile, halafu jipakae sehemu unayoifikia katika mwili wako. Tayari hii imeshafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni kinga ya kisheria, ni kinga madhubuti. Hao wanga wanaokuja kuwasumbua watu usiku, kwako wewe watakutana na kinga hiyo. Hao wachawi wanaotembelea nyumba za watu usiku, kwako wewe watakutana na kinga hiyo. Hawawezi kukurubia, hawawezi kukufanya kitu, hawawezi kukudhuru, kwa sababu aliyoyasema hayo ni as-sadiqul amin, ni mkweli ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa ni katika utaratibu wake, akitaka kulala anazisoma sura hizi mara tatu tatu, anaupakaa mwili wake wote, kisha analala. Ziko azkari nyingine nyingi tu ambazo wakati unapolala unatakiwa ujitahidi kuzisoma, lakini baada ya Waislamu wengi kulipuuzia jambo hili, wakawa hawana mpango na kinga za kisheria, Hawana mpango na utaratibu wa kuishi kama walivyoelekezwa na sheria. Basi wakajikuta watu wanapatwa na mguso wa shaitani, mpaka imekuwa jamii katika asilimia kubwa watu wengi wanalalamikia jambo hilo, na wenye kuuza hayo madawa yenye kutibia hayo matatizo ya uchawi, kulogwa, kufanyiwa kadha, wanaonekana ni watu wana soko kubwa katika jamii, kwa sababu watu wameacha utaratibu wa kisheria. Kwa ndugu yangu Muislamu, jiwekee utaratibu huo. Unapotaka kulala, kwanza chukua udhu. Idha aradta an tanam fatawadda wudu'aka lis-salah. Unapotaka kulala, tawadha udhu wako wa kisheria, ule udhu wa kuswalia ule, chukua udhu. Kwa jitahidi pia kuwa na utaratibu wa kulala na udhu. Haya ni mafundisho ya kisheria ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Na ni kweli wachawi wapo, wanga wapo, mashaitani wamezagaa mitaani wapo, na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea utaratibu huu. Wewe unapotoka katika nyumba yako pale, kuna utaratibu umewekewa na sheria, kuna dhikri maalumu pale unatakiwa uisome. Unapoisoma dhikri hiyo, mashaitani wenyewe huko njiani na mitaani wanaambiana kwamba huyo hamuwezi, huyo tayari ameshakingwa huyo na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa wewe adhkari hauna, watembea tu hovyo, maana yake ni kwamba hauna ulinzi wa kisheria. Kwa hiyo baada ya watu sasa kukosa ule ulinzi wa kisheria, ndio wakajazana kwa waganga, wakajazana huko kwa wanga, wachawi, washirikina, wakitafuta kuwekewa kinga za nyumba zao, wakitafuta kuwekewa kinga katika miili yao, wakavalishwa mahirizi, wakaogeshwa na wachawi madawa mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu wameuacha utaratibu aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'du. Ndugu zanguni Waislamu, kuna vitabu mbalimbali ambavyo wanawachuoni wameviandika kubainisha adhkarul masai wasabah, kubainisha nyiradi za asubuhi na jioni, na baadhi yao vitabu vyao wakaviita ni Hisnu Muslim, ngome ya Muislamu, kinga madhubuti ya Muislamu. Na wallahi atakayelazimiana na utaratibu huu wa kusoma adhkari za asubuhi na jioni, adhkari wakati wa kulala, adhkari wakati unapotoka nyumbani kwako kwenda popote unapoenda, adhkari wakati wa tendo la ndoa, adhkari wakati wa kuvaa nguo, wakati wa kuvua nguo, na nyingine mbalimbali katika zile adhkari zilizokuja katika sheria, achilia mbali zile fadhila na ubora wa dhikrullah, lakini hiyo inakuwa ni kinga madhubuti kabisa kwa Muislamu. Wale wanaotafuta kinga za nyumba, mazindiko ya nyumba zao, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafundisha Utaratibu wa kujikinga wewe, kuikinga mali yako, bali na kuikinga nyumba yako pia. Kinga madhubuti ni wewe kuhakikisha unaisoma Qur'an katika nyumba yako. Usifanye kama baadhi ya watu wanavyofanya, yeye haisomi Qur'an, anafungulia redio. Kusoma Qur'an ni ibada ile. Kwa soma wewe kama wewe, sio unaisingizia redio hapo wewe hausomi. Soma, chukua Qur'ani usome ndani ya nyumba yako. Ni kinga hiyo ya kuikinga nyumba yako, ni tiba hiyo ya kuwafukuza mashaitani kutoka ndani wakaenda nje ya nyumba yako. Ameshasema hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaitana la yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaelezea kinga ya nyumba ni hii, kwamba hakika shaitani huwa anakimbia katika nyumba ambayo panasomwa ndani ya nyumba hiyo Suratul Baqara. Kwa wewe chukua Qur'ani, funua Suratul Baqara, jisomee ndani ya nyumba yako, watakimbia katika nyumba yako mashaitani. Soma Ayatul Kursi ndani ya nyumba yako, shaitani anakimbia katika nyumba inaposoma Ayatul Kursi. Bali hao wachawi na wanga ambao wewe unawaogopa, wanaiogopa hii Suratul Baqara, wanaiogopa. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amehimiza isomwe sana Suratul Baqara. Iqra'u Suratul Baqara, isomeni Suratul Baqara, kwa maana isomeni sana. Inatakiwa iwe inasomwa sana hii Suratul Baqara, kwa sababu miongoni mwa sababu alizozitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inna akhdhaha baraka, kuichukua Suratul Baqara ukaisoma ni baraka ndani ya nyumba yako na ni baraka kwako wewe mwenyewe. Watarkaha hasra, na kuiacha ukawa hauisomi Suratul Baqara ni hasara kwako wewe. Angalia pia akasema, wala yastati'uha albatala, yani as-sahara. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya, anasema wala yastati'uha albatala, wachawi hawaiwezi Suratul Baqara. Bali alwaqi'u akbaru shahid, ule uhalisia tu ni ushahidi tosha. Wangapi wewe umeshawahi kuwashuhudia wakisomewa Qur'ani wakiwa wamepandisha? Mtu amepandisha mashaitani na maruhani yake, akasomewa Qur'an, baada ya kuisikia ile Qur'ani inasomwa, yale mashaitani yakakimbia. Mara ngapi umeshuhudia hili wewe? Sasa ikiwa wanaposomewa wanakimbia, kwa nini usiitumie sasa fursa hiyo kujisomea wewe ili waweze kukimbia? Kwa nini usiitumie nafasi hiyo kuisoma Qur'ani mara kwa mara ili mashaitani waweze kukukimbia? Kwa nini usiisome Qur'ani mara kwa mara ili wachawi waweze kukuogopa? Hakuna kinga nyingineyo. Hizo hirizi, wako wachawi wakubwa zaidi ya hiyo hirizi yako. Hayo sijui mahirizi uliochimbia katika nyumba yako kama kinga, wapo waganga wa kishirikina wana mijesheitani yenye nguvu zaidi kuliko hiyo hirizi uliyoichimbia. Kwa kinga madhubuti ni wewe kulazimiana na utaratibu na mfumo aliyoufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yametajwa katika vitabu vikubwa vikubwa. Kuna vitabu vimeandikwa kwa ajili ya adhkari tu, kama kitabu al-Adhkari cha al-Imam an-Nawawi, ametaja mwanzo mwisho ni adhkari tu, adhkari za minasaba mbalimbali, unapoenda sokoni, Unapoenda wapi, wakati unaingia sokoni pale una dhikri unatakiwa uisome. Sasa mimi nimejaribu kuitumia fursa hii kuwakumbusha tu ya kwamba tiba ya kujitibia kutokamana na shari na vitimbi vya mashaitani tayari ameshaitaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tiba ya kujitibia kutokamana na vitimbi vya wachawi, wanga, watu mbalimbali wanaofanya vitimbi, tayari ameshatuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nimetaka katika hutuba hii niwakumbushe tu ya kwamba tuwe tunajitahidi kwa kadiri tuwezavyo kuzihifadhi adhkari zilizofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanao ni mdogo hawezi kujisomea, pia kuna utaratibu ameshaufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi ya kuwakinga watoto. Hizo hirizi zing'oe uzitupe, sio kinga hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishafundisha, bali yeye pia alikuwa akifanya hivyo kwa Al-Hasan wal Hussein, alikuwa akiwakinga wale kutokamana na shari na vitimbi vya mashaitani. Uidhukuma bikalimati llahi tammat min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Kama wewe ndio kwanza unaisikia zikiri hii, basi bado haujachelewa. Hii ni kinga ya kuwakinga watoto wako ambao bado hawajafikia umri wa kuweza kujisomea. Wasomee kinga hii aliyokuwa akiwakinga nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan wal Hussein, ambayo amewafundisha umma wake wawe wanawakinga watoto wao. Na hii ni kuonyesha kwamba Uislamu katika kila nyanja umegusia jambo zima la kujikinga na kujinasua kutokamana na shari na vitimbi vya mashaitani. Sasa ukiyajua haya, hakuna tena haja wewe ya kuanza kuhangaika huku na kule. Wewe mwenyewe unaweza kujikinga, na kama tayari vimeshakupata wewe mwenyewe una uwezo wa kujitibia. Ishi tu kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi soma adhkari, jioni soma adhkari, ukivaa nguo soma adhkari, ukitoka nyumbani soma adhkari. Sababu sheitani alivyo, endapo mtu anapomdhukuru Allah inhanas, anajiweka mbali. Kwa wewe kuwa na utaratibu huu, ndugu yangu Muislamu. Nimeona nitumie wakati huu kukumbushana jambo hili kwa sababu kathurati shakawa, yamekithiri malalamiko. Ami bwana nina mashaitani, mwanangu bwana ana mashaitani, mwanangu bwana kaza kaza, usiku halali, mwanangu usiku anaweweseka, mwanangu usiku kaza. Bali kuna baadhi ya mashaitani yanawachezea hadi watoto wawe wana utaratibu wa kujikojolea usiku. Ukioshamuona mtu ana miaka 13, 12, 15 huko bado anajikojolea kitandani, hiyo ni katika akbaru dalili, ni katika dalili kubwa za mtu huyo kuchezewa na mashaitani kabisa. Umri wa mtu kujikojolea kojolea ni watoto wadogo, miaka 2, 3, 4, 5 hapo, lakini mtu mzima miaka 13, 14, 15 bado analowesha godoro. Hii ni dalili kubwa ya kuchezewa na mashaitani. Sasa ukienda kwa wale watu, wao watakupa sijui mafuta ya zaituni, watakuchanganyia sijui habati sauda, watakuchanganyia sijui haya, shika hii. Kweli akienda akipakapaka mambo yanatulia, kwa sababu tayari yeye ashasomea zile adhkari sijui nini, ashazisomea humo, Qur'ani hiyo ashaisomea humo. Lakini kumbe ni jambo ambalo hata wewe, kwani wewe hujui mafuta ya zaituni yanapouzwa? Qur'ani hujui inaposoma? Usingefanya mwenyewe. Lakini kwa sababu Waislamu wengi tumejiweka mbali na utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujikumbushe hili na tuwakumbushe ndugu zetu, kwa sababu mashtaka ya watu kupatwa na mashaitani yamekuwa ni mengi sana.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala.